Fadlu Davids sina wasiwasi naye hata kidogo kwenye eneo la kufundisha mpira. Bahati nzuri nimeshaenda mazoezini kwa Simba zaidi ya mara moja. Mwalimu mzuri unamwona kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi, programs zake, muda wake. Lakini nina wasiwasi na substitutions ambazo anazifanya Fadlu Davids. Inawezekana hajawajua wachezaji wake vizuri. Inawezekana substitutions ambazo anazifanya yeye anashauriwa vile. Inawezekana ni maoni yake vile kwa sababu ya wachezaji anavyokaa nao kwenye uwanja wa mazoezi. I do respect it. Lakini na wasiwasi kwa sababu substitutions nyingi anazifanya zimekuwa zikienda kuipa ugumu zaidi Simba kiuchezaji kuliko kuipa urahisi. Nitakupa mfano mwepesi. Jana kabla ya kuingia kwa kina Mutale na kina nani, Simba walikosa nafasi nyingi sana kwenye box. Lakini tangu dakika karibu ya 60 alipofanya zile substitutions, Simba muda pekee waliotengeneza nafasi clear kama zile walizokuwa wanazikosa mwanzo. Unajua mwanzo wa Ateba tunamlaumu amekosa nafasi na goalkeeper alifanya kazi ya ziada. Lakini baada ya pale sababu walizozifanya Simba walikuwa wanashambulia lakini walikuwa hawatengenezi clear chances kama ilivyokuwa mwanzoni. Yaani wanaenda kwenye eneo la mwisho wakitegemea mipira mingi kuiangusha pale, lakini je, wanafanya urahisi wa wengine kuweza kufunga? Tumlaumu striker? Hiyo ndo hatukuiona.